Leo tuko eneo la Paai, sehemu ya Paai ambayo inakutanisha ward tatu, Matapato, Poka Kinyawa na Imbirikani ya Selengei, kuangalia shughuli ya bridge ambaye ni bridge ya kwanza county government kuweza kufanya, na tumefurahia ya kwamba Paai Bridge inaenda kukamilika kwa majuma mawili ambayo itakuja, tutakuwa tumekamilisha bridge hii, na nimefurahi sana kama waziri anayehusika na masuala ya barabara na ujenzi katika kaunti yetu ya Kajiado. Ningependa kushukuru uongozi wa kaunti hii yetu ikiongozwa na gavana wetu Joseph Ole Lenku. Bridge hii yetu ya Paai itaweza kusaidia wananchi wa eneo hili. Ukiangalia sehemu hii, kilimo iko kwa wingi, ufugaji iko kwa wingi, biashara ya mchanga iko kwa wingi, na hivyo basi mto hii ikipata daraja itakuwa ya maana sana katika kaunti hii yetu ya Kajiado.
Basi mimi kwa majina ninaitwa Joyce Mamadi, na tunashukuru pia gavana wetu kwa sababu daraja enye alituambia itakuja kujengwa, tunaomba ikiendelea, tunaona ikiendelea, na itakapokuja kumaliziwa itakuwa usaidizi kubwa sana, kwa sababu sisi tuko na hiyo shida ambaye mama wetu amesema. Unaweza pata mgonjwa usiku na mchana na hatuna nguvu ya kumpeleka hospitali maji ikiwa kwa hii mto. Lakini tunaona ikija kumaliziwa itakuwa rahisi sana kupeleka huyo mtu wetu hospitali.
Kajiado. Na jambo la muhimu sana ambaye tungependa pia kupatia heko mwanakandarasi kwa sababu chini ya miezi 4 ameweza kutupatia daraja hii, na kufikia mwisho wa mwezi huu tutakuwa tunaita Mheshimiwa Gavana ili aweze kuifungua rasmi ya daraja hii na ili iweze kuwanufaisha wananchi wa sehemu hii. Lakini pia niseme kupitia mradi huu, kando na daraja hii kukamilika, wananchi wa hapa wameweza kusaidika. Naona vijana wengi wamepata kazi za mikono. Kando na wananchi kupata daraja, wananchi pia wameweza kupiga hatua ama kuimarika kwa maisha kiuchumi kwa sababu ya yale kazi ya mikono wamekuwa wakifanya, na hivyo basi imesaidia kwa mambo ya uchumi. Kwa hivyo
Hata kwa ajili ya mto wetu tukifungiwa kuwekwa daraja hiyo mto itakuwa usaidizi sana, kwa sababu watoto wetu Matapato huu hawafanyangi mtihani. Ikifika wakati ya mtihani watoto wanafukishwa kupeleka ng'ambo ile ndio waende wafanye mtihani, kwa sababu maji inaweza fungia wakati wote.
uchumi. Kwa hivyo tumefurahi sana, tutarudi hapa tena kwa majuma 2 ili kuweza kuifungua daraja hii rasmi na iweze kusaidia wananchi wa eneo hili za wao tatu. Nimesema watu ya Matapato, wananchi wa Kaptiei na wananchi wa Rikisongo, wote watakuwa wanasaidika kwa sababu ya mradi huu.